Ngao team, they have a song and they have a word. The Ngao team ndio wale wanalinda amani katika this sub-county. Na sisi watu wa Kisii County tunafaa tushukuru Mungu that we are praying together with our leaders. We are praying with our leaders. So the Ngao team, please, wakati ni wenu, njoo vile mnataka ku present that item, na mnawapigia makofi wanapokuja, sababu sio rahisi sana kupata watumishi wa Mungu viwango hivi wakinyenyekea kumtumikia Mungu na kumwimbia. Karibu sana.
Haleluya, haleluya. Muko na furaha siku ya leo? Pigia Yesu makofi kama uko katika nyumba ya Bwana. Haleluya, amina. Hii ni Ngao team. Ngao team, sisi tuko na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza saa hii tunaweza maliza saa 10. Mtatukubalia tumalize saa 10? Haleluya. Lakini tunataka tuchukue tu muda kidogo ili tuweze kuendelea. Kabla hatujaimba, ningependa tusome neno ili tukiimba tupate mmoja wetu atuongoze kwa maombi, alafu tuketi. Tufungue Waibrania 12, Waibrania 12, tuanzie mstari wa 14. Hebrews chapter number 12, starting from verses 14. Na kama mume display hapo pia ni sawa. Inasema, tafuteni kwa bidii, nataka muunderline hiyo jina bidii. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemuona Bwana. Haleluya, haleluya. Kila mtu anatafuta, lakini kuna kutafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu unastahili kutafuta kwa bidii ni amani itokayo kwa Bwana. Haleluya. Na ikiendelea hapo chini inasema na utakatifu, bila huo hakuna. Sisi sote tumeketi hapa, atakayemuona nani? Atakayemuona Mungu. Kwa hivyo wapendwa, hawa ngao wako hapa mbele wanapitia changamoto mingi. Wao wanamwaga pombe, wanaangusha zile mitungi kubwa kubwa, wanavunja zile nyungu za wale watu. Sisi tunalaaniwa kila asubuhi, sisi tunalaaniwa kila jioni, lakini hatufi moyo kwa sababu tuko na nani? Tuko na Mungu. Bwana Yesu. Haleluya. Sisi tunaye Mungu. Haleluya. Kwa sababu hiyo hawa maofisa wako hapa mbele. Jamani, tungeomba mabishops, mapastors, kila mtu, tafadhali tuombeeni. Tunapitia changamoto nyingi. Sisi kama ni kupelekwa kwa waganga tushapelekwa. Sisi kama ni kurogwa tusharogwa. Sisi kama ni kuongewa vibaya tushaongewa vibaya. Lakini hatufi moyo. Ambia mwenzako hatufi moyo. Kwa sababu tunaye Mungu ambaye ni tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata wakifanya wale wanafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua Yale tunafanya, tunatafuta njia kuelekea katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wachawi ufalme wao wa kwenda wapi? Katika zizi la moto. Waganga wanaelekea wapi? Katika zizi la moto. Na waongo na washerati wanaelekea wapi? Katika zizi la moto. Kwa hivyo kama wewe utatafuta utakatifu na utoke katika dhambi, jamani, anza kujitayarisha kwenda katika zizi la moto. Lakini sisi ambayo tumepakwa mafuta, sisi ambayo tumejitayarisha, sisi ambayo tuko tayari kumtumikia Bwana, ufalme wa mbinguni ni wetu. Haleluya! Wacha tuwapatie wimbo mmoja. Haleluya. Amen.
Asante pia kwa nafasi hii. Ni Ngao timu vile mmeelezwa. Sisi tuko na wimbo tu mmoja tu na iko rahisi, na tutaungana na nyinyi ndio kuimba huu wimbo. Na tunaweza simama, tusimame tu. Mungu wangu ni wa ajabu. Tunaanza. Mungu wetu ni wa ajabu, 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 Mungu wetu ni wa ajabu. Kanitoa chini kaniweka juu, toa chini kaniweka juu, toa chini kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka. Kanitoa chini kaniweka juu, toa chini kaniweka juu, toa chini kaniweka juu. Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa hekima, Mungu wetu ni wa hekima, Mungu wetu ni wa hekima, Mungu wetu ni wa hekima. Toa chini kaniweka juu, toa chini kaniweka juu, toa chini kaniweka juu. Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa huruma, Mungu wetu ni wa huruma, Mungu wetu ni wa huruma, Mungu wetu ni wa huruma. Kanitoa chini kaniweka juu, toa chini kaniweka juu, kanitoa chini kaniweka juu.
Mungu wetu ni wa
Kanitoa wapi kaniweka wapi?
Kanitoa chini kaniweka juu, kanitoa chini kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Kanitoa wapi kaniweka wapi?
Chini kaniweka juu, kanitoa chini kaniweka juu. Mungu wetu ni wa
Mungu wetu ni wa baraka,
Mungu wetu ni wa baraka,
Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka.
Hallelujah. Hallelujah again. Kabla tuombe, niko na memory verse. The memory verse comes from the book of Galatians chapter 6 verse 1. The Bible says, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore such a one in the spirit of gentleness, considering yourselves, lest you also be tempted. Let the Holy Spirit restore. Hallelujah. Pray for us. Tunapomalizia tuombe. Mtakatifu Mungu na Baba wetu ishie mbinguni, tunakuja mbele zako tena asubuhi ya leo tukiwa na wingi wa shukrani, maana we Bwana ni mwema kwetu. Umetulinda tangia asubuhi hadi wakati huu. Ona siku hii ya leo ikiwa ni siku ya kuinua. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu azidi kutuongoza hadi hapo tutakapomaliza. Sifa na utukufu zikurudie.
Tumeomba tukiamini yamefika ulipo, na asante maana wewe ni mwema, unaenda kututimishia. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Very good. Very good.
God bless you. Wapige makofi tena. Amen. Tunashukuru kabisa. Na one thing nimesikia ni kwamba wanafanya kazi nzito that needs our prayers. Hallelujah. So when you go to your churches, please remember to pray for Ngao. Amen. Tuwaombee. Nataka tufike hapo before we finish sehemu hii. I want us to sing our national anthem. On our feet. Na nilikwambia mapema, kwa hivyo usiniambie hatujui. Nikwambia mapema. Remember the three stanzas. E Mungu nguvu ilete nini? Haki iwe na uchunge mwenye wako naye karibu, hata pengine amesahau. Amen. Are we ready? Stop any movement now. This is our national prayer. We are praying for our nation. Are we ready? E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha na tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye zote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, inchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda. Amkeni ndugu zetu, tufanye zote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, inchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari. Ya mwisho sasa. Taifa letu ndiyo wajibu wetu, Kenya yastahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Amen. Ningetaka niweze kulete the Deputy Director wa Kisii Pastor Clergy Forum, Reverend Onduso, to take over from now, atupeleke mbele. Mpige makofi anapokuja.
Huyu ndio deputy director wangu, sio mimi deputy.
Deputy, aha.
Unajua kuu inaanza hivyo.
Bas.
Bwana Yesu asifiwe. Are you happy to be here? I'm so excited that we all came. Tell your neighbor it's good you came. Sambia Nyambegera mbuya mono asogocha. Mbuya mono Bishop Ondari asogocha. Mbuya mono my brother Kurubugirango Maate. This is my true brother. Nango bantu bakorore. Ane nero enduweke lakini morochi munande generous na mutige tagonke. I'm just generous. Thank you for coming. Thank you all the directors who have come, all the spiritual fathers, the bishops, reverends, ladies and gentlemen, all we are happy that we are in the presence of the Lord so that we may all join our hands together to pray.
Na tumeomba. Nyambegera tumeomba. Kwa sababu ulichelewa, nataka nikutume huko kwa kona upige magoti dakika 5, ukimaliza ukuje ukae. Nina furaha sana President wetu wa Kisii County kukubali kuwa pamoja na sisi leo Gucha. Gucha tunakupenda. Kila wakati ukikuja Gucha unaenda ukiwa umefurahi. Na leo tunaomba ukirudi, urudi ukiwa unatabasamu. Asante sana Baba Askofu Daktari Ezekiel Ndubi, who is a spiritual father to many in this land. We are so honored to have you today to be our guest speaker. And the Ngao team led by our ACC Ogembo, thank you so much. Madam called and apologized that she will not be here, but your presence represents her very well. I think you make me feel so proud. I'm leading the most spiritual Ngao team in this land. Ama mnafikiria ni mchezo? Yaani watu wako kiroho. Hata ile pambio imepigwa hapo. Kisii South mko number 3. Hamjafika hata number 2. Enda mfanye bidii. So nawafurahia sana Madam Josephine, our senior chief, thank you for coordinating your team. We are so humbled that you are here. Wakati huu bila kupoteza wakati, ningetaka kwa heshima kuu tusimame tumkaribishe Baba Askofu Ndubi aweze kutuletea neno na Mungu atatubariki. 1, 1, 2. Your mic, tafadhali. 1, 2, check, check, check. Wakati uikae mahali pazuri, uiache hapo. Naomba Bishop Ondari, kwa sababu kuna mafuta iko karibu na askofu, ukuje umsaidie.
Amen. Hebu tusalimiane hewani. Hallelujah. Hebu tingisha. Hallelujah. Hebu weka volume.
Nyegenya.
Hallelujah.
Haleluya.
Before you sit up,
Kabla mketi,
I am happy to see the way you have come together.
nimefurahia kuona jinsi mmekuja pamoja
And I've been touched by God,
na nimegusika ndani ya moyo wangu
the way is blessing this area.
jinsi mambo yanaendelea maeneo haya.
Now,
Sasa
Paul told the Church of Rome,
Paulo akaiambia kanisa ya Roma,
if God is for us,
kama Mungu yuko upande wetu, ni nani atakuwa kinyume nasi?
then who is against us? And he mentions all the problems.
Licha ya dhahabu na changamoto zote,
He mentioned all the problems around us.
alizitaja changamoto zote na akasema katika mambo haya yote sisi zote ni zaidi ya washindi, ndani yake atutiaye nguvu.
And then he said, in all these things, we are more than conquerors in him who loved us. So before you sit down, I want us to join me.
Kabla uketi,
I will lead you, you follow me in the book of Psalms 81, verse 10.
nataka mniongoze ninapowaongoza, muombe pamoja nami ninapowaongoza katika kitabu cha Zaburi 81.
Now, you can stand up and lift up your hand.
Simama uinue mkono wako juu.
And this is God talking to the children of Israel.
Na huyu ni Mungu ananena na wana wa Israeli.
I am the Lord your God.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Okay.
Nataka munifuate kwa Kiingereza. I am the Lord your God
I am the Lord your God
who brought you up
who brought you up
out of Egypt.
out of Egypt.
Open your mouth
Open your mouth wide,
wide. Fanya hivi, wide, and I will fill it.
wide, and I will fill it.
And I will fill it.
And I will fill it.
I am the Lord your God
I am the Lord your God
who brought you up
who brought you out of Egypt.
out of Egypt. Open your mouth
Open your mouth wide, and I will fill it.
wide, and I will fill it. And I will fill it.
And I will fill it.
Mimi ndimi Mungu wako
Mimi ndimi Mungu wako
niliyekupandisha kutoka Misri.
niliyekupandisha kutoka Misri.
Fungua kinywa chako
Fungua kinywa chako kiwe wazi, kiwe wazi, nami nitakijaza, nami nitakijaza.
kiwe wazi, kiwe wazi, nami nitakijaza, nami nitakijaza, jaza kabisa, nami nitakijaza.
Jaza kabisa, nami nitakijaza.
Inje ninjo monene Nyasaye
Inje ninjo manene Nyasao
oyo kuruseti Misri
oyo koruseti Misri igoro monuo obo mugale.
igoro munwo obo mugare.
Obe omogare.
Obe omogare.
Enche ninyoichorie.
Na inche ninyoichorie.
Enche ninyoichorie.
Na inche ninyoichorie.
Beka volume inche ninche Omonene Nyasae
Inche ninche
oyokoruseti Misiri.
Oyo koruseti Misiri.
Igoro omonwa oo.
Igoro omonwa oo.
Obe omogare.
Obe omogare.
Yukari kabisa obe omogare.
Obe omogare.
Enche ninyoichorie.
Na inche ninyoichorie.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Be seated.
Tukae. Wow. Wow.
God is talking to the children of Israel,
Mungu ananena na wana wa Israeli
whom he had taken away from Egypt,
ambao alikuwa amewatoa nchi ya Misri
and they were in Canaan.
na walikuwa sasa Kanani.
And then he told them,
Akawaambia,
I brought you from very far.
nimewatoa mbali sana,
You are in this land
mumeletwa katika ardhi hii iliyojawa na maziwa na asali na matunda, lakini
full of milk and honey and fruits, but I have not finished with you.
sijamalizana na nyinyi,
I have a lot for you.
bado sijamalizana nanyi, niko na mengi kwa ajili yenu.
I have a lot for you. Hey, hallelujah.
Hey, haleluya.
I repeat again.
Narudia tena, ni mimi.
It is me. Is reminding them
Anawakumbusha
that it is him
ya kwamba ni yeye
who brought them from where they were,
aliyewatoa mahali walikuwa, mahali walikuwa na mateso,
where they were suffering, and he has brought them to Canaan.
na amewaleta nchi ya Kanani, na anawaambia sijamalizana nanyi, niko na mengi kwa ajili yenu.
And he told them, I have not finished with you. I have a lot for you. What I'm trying to tell every one of us,
Ndio hiyo nataka kuambia kila mmoja wetu, Mungu
God who saved us, the one who saved us,
yule aliyetuokoa
is telling us he has a lot for us.
anatuambia ako na mengi kwa ajili yetu, ako na mengi kwa ajili yako.
He has a lot for you. Hey, hallelujah.
Haleluya.
I have something here which I want to share briefly,
Niko na jambo hapa nataka kushiriki kwa ufupi
which God has already put in my heart
ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu
when I was told to come and share with you.
nilipoambiwa nikuje nishiriki pamoja nanyi.
My name's are Bishop Ezekiel Ndubi.
Majina yangu ni Ezekiel Ndubi.
When I came to the world, I dropped in North Mugirango,
Nilipokuja duniani niliangukia pale North Mugirango, mahali inaitwa Ikonge.
a place called Ikonge.
Hapo ndio nilipatikana nikiwa ulimwengu.
God met me when I was in school
Mungu akakutana nami nikiwa shuleni
in 1965.
mwaka wa 1965, akabadilisha maisha yangu,
He changed my life. I grew up in a drunkard home,
nikakuwa pale nyumbani,
but God met me in school.
lakini Mungu akakutana nami nikiwa shuleni, akabadilisha maisha yangu
He changed my life. And he called me to serve him.
na akaniita nimtumikie.
In 1969,
Kutoka mwaka huo wa 1969
I happened to be in a Pentecostal Bible college in Kisumu called Nyang'ori.
niliwezeshwa kuingia katika chuo cha Biblia pale Nyang'oli.
I was there 3 years.
Nikakaa pale kwa miaka 3,
I graduated in 1971.
nikahitimu 1971,
And I have been going around sharing the word of God.
na nimekuwa nikizunguka kushiriki neno la Bwana.
I remember to have studied in Borabu.
Nakumbuka nilianza pale Borabu,
I have gone to many places here in Gusiland
nimeenda mahali kwingi hapa nchi ya Gusii na sehemu nyingi katika nchi ya Kenya,
and some parts in Kenya. I've also gone to the part of Uganda.
na nimeenda Uganda pale kuhudumu.
I want to say, when the pastor began this ministry here,
Nataka kusema wakati wa huduma huyu alianza huduma hii hapa, tulikuwa hapa na yeye, tukaanza naye.
we were here with him. We began to. Hey, hallelujah!
Haleluya!
And I'm seeing God working.
Na nimeona Mungu akifanya kazi.
I am serving in Kisii town.
Nafanya kazi pale Kisii Town.
Let me take you to what God has laid in my heart.
Nataka nikuchukue haraka kwa kile Mungu ameweka ndani ya moyo wangu.
Brethren who have attracted me so much are those in uniform,
Kama kuna wapendwa wamenivutia leo ni hao wangwana wako katika uniform.
because I've not been in such a meeting like that one.
Nishakuwa mikutano kama hii lakini sijaona huduma yenye wamefanya kama hiyo.
Can I tell you, brethren, you have attracted me.
Wacha niwaambie ngao mumenivutia sana.
And God bless you.
Na Mungu awabariki.
Let me take you to what I want to share.
Wacha niwachukue katika andiko nataka kushiriki.
And that is the book of Exodus,
Na hiyo ni kitabu cha Kutoka
chapter 3,
3
And I want us to look to verses 19.
Nataka tuangalie mstari wa 19.
The Bible says,
Biblia inasema,
"But I know that the king of Egypt will not let you go
lakini ninajua mfalme wa Wamisri hata waruhusu mtoke,
unless the hand, the mighty hand, compels him."
ila tu mkono wa nguvu wa Mungu ukaweze kumsukuma.
I repeat again.
Narudia tena,
But I know that the king of Egypt will not let you go
hata hivyo ninajua mfalme wa Misri hatawaruhusu muondoke,
unless a mighty hand compels him.
ila mkono mwenye nguvu ukaweze kumsukumilia.
Can we pray?
Wacha tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord, as we enter into sharing,
Baba wetu wa mbingu, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, tunapoingia katika ushirika wa neno lako,
I am inviting your blessing to come upon us.
tunakaribisha baraka zako ziwe nasi,
I give you the praise
na ninaomba neema katika jina la Yesu, na mtu wa Mungu aseme amen.
in Jesus' name. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Brethren, as you have gathered here for a special reason,
Wapendwa, vile tumekusanyika hapa kwa kusudi maarufu
that we are to seek the face of God.
kwamba tuko hapa tutafute uso wa Mungu, hilo ni jambo kuu,
That is great. That is very powerful.
hilo ni jambo lenye nguvu.
I call it a blessing to this area.
Nasema ni baraka katika mahali hapa.
I have something God has laid in my heart
Niko na kitu Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa sababu ya mahali unatoka, kwa kazi unayoifanya.
for your life, for your work, for the area where you are, for the work you are doing. God has laid something in my heart
Mungu ameweka kitu ndani ya moyo wangu kwa sababu ya familia yako.
for your family as we are together here.
Vile tuko hapa pamoja,
God is talking to Moses
Mungu ananena pamoja nasi.
and is telling Moses, I know you are working so hard
Anamwambia Musa, najua unafanya kazi ngumu,
and always you are making argument with the king.
na najua unaenda kung'ang'ana pamoja na mfalme.
Then God told Moses, I know the king of Egypt will not allow you
Mungu akamwambia Musa, ninajua mfalme wa Misri hawezi kuwaruhusu mpaka asukumwe na nguvu na mkono mwenye nguvu.
unless he is compelled with a mighty hand. I repeat again, unless
Narudia tena, mpaka alazimishwe na mkono mwenye nguvu kumuliko.
he is compelled with a mighty hand. My sharing with you today is about a mighty hand
Nashiriki pamoja nasi leo kuhusu mkono mwenye nguvu ambao unasukumilia
which compels the power of the enemy,
nguvu za adui.
whoever he is or he is, not to hold you, not to hold your property.
Adui yeyote asije akakushikilia, asije kushikilia mali yako.
I repeat again, I am sharing with you about a mighty hand
Narudia tena, nashiriki pamoja nasi kuhusu mkono mwenye nguvu ambao una uwezo kumzuilia adui, ambao unamsukuma nguvu za adui zisije zikakushikilia
which compels the enemy, which compels the power of the enemy never to hold you and never to tamper with your property.
na zisije zikashughulika vibaya na mali yako.
Hey, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hey, hallelujah. I want to say that whether the devil likes it or not,
Nataka kusema shetani apende asipende, kunao mkono.
there is a hand. The Bible says it's a mighty hand.
Biblia inasema ni mkono mwenye nguvu.
Whether the devil does not agree, there is a mighty hand which no one will resist,
Shetani asikubali, kuna mkono mwenye nguvu ambao yeyote hawezi kuuzuilia,
which no hand can engage with it.
ambao kuna mkono utapishana naye.
What I'm trying to tell you today, all of you know your enemy
Nikuja nikuambie leo, nyinyi nyote mwajua adui yenu
is somebody who hates you, is somebody who does not want you to prosper,
ni yule anayekuchukia, ni yule hataki mafanikio yako,
is somebody who does not want you to be in good health,
ni yule hataki uishi na afya njema,
is someone who does not want you to grow rich.
ni yule hataki ufanikiwe.
This man is against your welfare.
Huyu adui anakaa kinyume na maendeleo ya maisha yako.
He wants to misuse you.
Anataka kutumike vibaya, anataka Kuharibu,
He wants to destroy you. He wants to destroy your country.
anataka haribu nchi yako,
He wants to destroy your home.
anataka haribu nyumba yako.
This is the work of the enemy.
Hii ndio kazi ya shetani, ndio kazi ya shetani.
This is the work of the enemy. But thank God that we are not alone.
Lakini ashukuriwe Mungu, maana hatuko peke yetu.
Hey, hallelujah.
Haleluya, shukuriwe Mungu ya kwamba hatuko peke yetu.
Thank God that we are not alone. As I have shared with you today, the enemy wants to make us ashamed.
Vile nashiriki nanyi leo, adui anataka kufanya uishi maisha ya aibu.
To be ashamed of what has happened around us.
Ametutenda mabaya kwa yale yanayotuzunguka,
But our God is reminding us,
lakini Mungu wetu anatukumbusha chochote kinachotendeka, chochote kinachotendeka, kama tuko ndani ya Mungu, Biblia inasema
whatever happens, whatever happens, if we are in Him, the Bible says we are more than conquerors.
sisi ni zaidi ya washindi.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
We are more than conquerors
Sisi ni zaidi ya washindi ndani yake anayetupenda, ndani yake anayetupenda.
in Him who loved us. In Him who loved us.
Hey,
What I want you to know is this.
nataka ujue kitu hiki, waamini
Believers, we don't need the mercies of the devil.
hauhitaji kutishwa na vitisho vya kishetani.
We don't need the mercies hatutaki huruma.
Oh, hatutaki huruma ya shetani.
We are not looking for mercies from our enemies
Hatutafuti kuhurumiwa na adui zetu
so that we can be safe, so that we can flourish, so that we can be blessed.
ili tuwe salama, ili tukaweze kuendelea, ili tukaweze kubarikiwa.
No, we need the hand of God,
Hapana, twahitaji mkono mwenye nguvu wa Mungu, na hiyo inatosha kwa mambo yote.
and that is all what we need. I repeat again, all of us believers, we don't need the mercies of God.
Narudia tena, sisi waumini wote hauhitaji huruma za adui.
We don't need the mercies of God
Hauhitaji huruma za adui kutoka kwa maadui zetu.
from our enemies. I repeat again, we don't need the mercies of God from our enemies
Narudia tena, hatuhitaji huruma kutoka kwa maadui zetu
so that we can be saved, so that we can flourish, so that we can be blessed, so that we can become strong.
ili tuwe salama, ili tukaweze kuendelea, ili tukaweze kubarikiwa, ili tukaweze kuwa wenye nguvu.
No.
Hapana, kile twahitaji ni mkono wa Mungu.
What we need is God's hand. And that is all.
Hiyo inatosha, hiyo inatosha.
And that is all. Yeah, hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
The hand of God.
Mkono wa Mungu, tunahitaji mkono wa Mungu.
We need the hand of God. Plus nothing.
Ukiongeza chochote, ukiongeza chochote, bila kuongeza chochote.
Plus nothing. Bila kuongeza chochote. Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
We need the hand of God.
Twahitaji mkono wa Bwana bila kuongeza chochote.
Plus nothing. God does not need any assistance.
Mungu hahitaji msaada wowote.
The Bible says, when we are relying upon Him,
Biblia inasema tunapomtegemea yeye, ni yeye peke yake.
it is on Him alone. Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Now, my dear ones, the hand of God means the power of God.
Sikia wapendwa, mkono wa Bwana ni nguvu za Mungu.
Means the power of God.
Kumaanisha ni nguvu za Mungu, ni uwezo wa Mungu,
That's a part of God. The protect of God upon our life.
ni ulinzi wa Mungu juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu.
Upon our life. That's why we are here.
Ndio maana tuko hapa, tunamuita Mungu wetu atupatie ulinzi.
We are calling from God to give us protection. We are calling God to grant us His strength.
Tunamuita Mungu atupatie nguvu.
We are calling upon God to give us wisdom so that we may do things When people look at us, they will ask, how did they come to this?
Tunamuita Mungu wetu atupe hekima ili tufanye vitu. Wakati watu wanatuangalia, watauliza, waliwezekanaje kufika hapa?
Where did they get this knowledge?
Walipataje ufahamu huu?
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
I'm saying this to you today.
Nasema kwetu leo hii,
Men and women of God, people who are living on this earth,
wanaume na wanawake wa Mungu, watu wanaoishi katika ulimwengu wa sasa,
whom this hand will be a blessing to them,
ambao mkono wa Mungu utakuwa juu ya maisha yao,
who can claim the mighty hand of God.
ambao wanaweza kuhitaji mkono wa Mungu mwenye nguvu.
One, they must have a relationship with heaven.
Moja, lazima wawe na ushirika na Mungu huyu.
They must have a relationship with God.
Lazima wawe na ushirika na Mungu huyu.
If you have no relationship, you can call.
Kama una uhusiano, Unaweza kumuita, unaweza ita na utapata jibu.
You can call and you will never get an answer. I repeat again.
Narudia tena,
If you want this hand of God
kama watamani kuona mkono huu wa Mungu uwe kwa ajili yako, ufanye kazi kwa maisha yako.
to be for us, to be for our lives, As the sister took a memory verse,
Yule dada yetu ambaye ni chifu alichukua memory verse ambaye inasema na utakatifu, bila hiyo hakuna mtu ataenda mbinguni.
it said, and the holiness without which no one will go to heaven. Again, without which no one will conquer the devil.
Nasema bila hiyo hakuna mwingine atakayemshinda shetani.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
We must be have our relationship with God.
Lazima tuwe na ushirika pamoja na Mungu wetu.
This is by being born again.
Hii ni kusema kwa kuzaliwa mara ya pili.
In the book of John, verse 12, the Bible says, all of those who believed in him,
Kitabu cha Yohana 12, Biblia yasema Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo, walipewa uwezo wakafanyika wana wa Mungu.
they were given power. They were given power to become the sons of God. I repeat again.
Narudia tena, wote waliompokea,
All of those who believed in Jesus, the moment they received Jesus,
mradi walipompokea Yesu walipewa nguvu wa kufanyika wana wa Mungu.
they were given power to become the sons of God. That is to say, these men and women who have received Jesus, they have become born again,
Hiyo ni kusema hawa wanaume na wanawake ambao wamempokea Yesu wamezaliwa mara ya pili,
born of the kingdom of heaven.
wamezaliwa kwa ufalme wa Mungu.
And because they are born again of the kingdom of heaven, they are citizens of heaven.
Na kwa sababu wamezaliwa mara ya pili kwa njia ya kifalme, wao ni wakazi wa mbingu,
They are citizens of heaven.
wao ni wenyeji wa mbingu, lakini wako duniani, wanakaa hapa duniani
But they are here on earth. They are here on earth as the ambassadors of heaven.
wakiwa maparosi wa mbingu.
We are on this earth with the authority from our home.
Tuko duniani hapa na uwezo na mamlaka kutoka kwa mbingu kwetu.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
We are here on this earth walking with the other people, but with the authority, with the authority from above, from above.
Tuko hapa duniani tukitembea na watu wengine, tukifanya kazi, lakini mamlaka pamoja na mamlaka kutoka mbinguni, kutoka mbinguni.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
In the book of Hebrews, chapter 12, verse 28,
Katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 28, Paulo anawaambia waamini, tumepata ufalme ambao hautatingika.
Paul tells the believers, we have found a kingdom which will never be shaken.
Hey, hallelujah.
Hallelujah. I repeat again, we have found a kingdom which will never be shaken.
Narudia tena, tumepata ufalme ambao hautatingika.
Wewe, wewe.
Wewe, wewe. Hey, hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
The kingdom we are belong now is above every kingdom.
Ufalme ambao tumewekwa kwao ni ufalme unaotoka mbinguni,
Above every kingdom.
ufalme wa mbingu, lakini tuko duniani tukikimbizana na vitu hapa duniani.
But we are here on earth facing a lot of kingdoms. Yet the Bible has assured us
Na hivyo Biblia inatuambia
power from home.
ya kwamba nguvu ya mbingu ya nguvu,
Power from home
nguvu kutoka mbinguni iko pamoja nasi.
is with us. All weapons from home,
Silaha zote kutoka mbinguni ziko na sisi hapa.
He is with us. And that is why Paul tells the believers, come what may come,
Hiyo ndio maana Paulo anawaambia waumini ya kwamba
come what may come,
liwe liwalo,
we are more than conquerors.
sisi ni washindi juu ya washindi.
We are more than conquerors.
Sisi ni washindi juu ya washindi.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
What am I telling you today?
Nataka kuambia leo, Paulo anawaambia waumini
Paul tells the believers, if anybody is in Christ,
walio ndani ya Kristo,
if anybody is in Christ,
kama yeyote ako ndani ya Yesu Kristo, anafanyika kiumbe kipya.
is a new creation. It's a new creation.
Amefanyika kiumbe kipya.
Behold, the old things has passed away, and the new things have come.
Tazama, ya kale yote yamepita na vitu vipya vimeanza kuja.
My friends, when we are before God in this prayer,
Wapendwa, wakati tuko katika maombi haya,
may all of us have a relationship with heaven.
je, sisi sote tuko na uhusiano na mbingu?
Not only as we are praying this year now, but even when we are in our work.
Sio tu vile tunaomba hapa tu, lakini hata wakati tuko pale
Every work given by God,
mahali petu pa kazi na mahali unafanya kazi yako, kila kazi yote inapeanwa na Mungu Inakaa takatifu, inakaa takatifu.
every work given by God is holy. Is holy. Omotureti, who has been given that work, the work he has received is holy.
Omotuleti aliyepewa hiyo kazi na hiyo kazi amepata, inakaa takatifu.
Hey, hallelujah.
Hey, haleluya, inakaa takatifu.
Is holy. The only thing
Kitu ni peke yake
to succeed,
cha kumfanikisha,
you must have a relationship with
lazima uwe na ushirika pamoja na Mungu.
Paul in the book of Colossians,
Paulo katika kitabu cha Wakolosai
chapter 1, verse 13, he tells believers, we were delivered from the kingdom of darkness,
1:13 anaambia waumini, tulikombolewa kutokana na ufalme wa giza
and then we were transferred
na tukawekwa mabadiliko,
into the kingdom
tukabadilishwa kwa ufalme wa mwana wa Mungu.
of the Son of God. Paul is telling those people who were bound in sin, who were bound in witchcraft, who were bound in drunkenness, the time came that they responded to the gospel and they were set free.
Paulo anawaambia wale watu ambao walikuwa wamefungwa chini, waliofungwa na uchawi, waliofungwa na ulevi, majira yakafika na wakapokea Injili na wakawekwa huru.
And they were set free.
Na walipowekwa huru,
When they were set free, they were carried.
wakapepwa, wakapepwa na Mungu na wakawekwa katika ufalme mwingine.
They were carried by God. And they were put into another kingdom. The Bible says, this is the kingdom of God, whose king is Jesus.
Biblia yasema huu ndio ufalme wa Mungu ambao mfalme wake ni Yesu.
Hey, hallelujah.
Hey, haleluya!
The king himself is Jesus.
Mfalme mwenyewe ni Yesu.
He's telling believers, even if witch follows you,
Anaambia waumini, hata kama mchawi akufuate hawataweza penya, maana ufalme umeingia kwao ni ufalme ulio na nguvu kushinda vyote,
they will never penetrate. Because the kingdom you have entered in is above every kingdom. Even more witch doctors.
hata kama waganga wote.
That is why we believers,
Ndio maana sisi waumini hatuwezi rogeka, hatutarogeka.
we are not witchable. We are not witchable. And if you want to know the truth again,
Kama unataka kujua ukweli tena, enda uliza mchawi.
go and ask witches. They have tried.
Wewe muulize mchawi.
They have tried.
Wamejaribu, wamejaribu.
They have tried. While they are witching us, we are progressing.
Wakati wanaturoga tunaendelea zaidi.
Hey, hallelujah.
Haleluya!
Listen very carefully.
Sikia kabisa kwa makini, haturogeki kwa sababu ya ufalme ambao tuko ndani yake, ambao tuko ndani yake, ambao uko juu kila ufalme hapa duniani.
We are not witchable because of the kingdom which we are in, which we are in, which is above every kingdom. Hey, hallelujah.
Hey, haleluya!
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
a man by the name Barak,
mfalme mtu mmoja jina lake Baraki
as he was troubling Balaam,
alipokuwa anamsumbua Balaamu
so that Balaam can cast the children of Israel,
ili Balaamu harani wana wa Israeli, Balaamu akamwambia,
Balaam told him, "O king,
mfalme,
let me tell you,
wacha nikwambie,
God is not a man
Mungu si mwanadamu
that he can tell a lie.
ya kwamba adanganye.
He is not a human being so that he can regret.
Yeye si mwanadamu ili akaweze kujutia.
I received a command
Nilipokea amri ya kubariki na Mungu akabariki.
to bless, and God has blessed. No one will change.
Hakuna mtu atabadilisha, hakuna mtu atabadilisha, hakuna mtu atabadilisha hiyo.
No one will change. No one will change it. Let me tell you today, when God has blessed you, no one will change.
Wacha nikwambie leo, wakati Mungu amekubariki hakuna mtu atabadilisha.
I repeat again.
Narudia tena, kama we ni mwizi na umejenga makorofa, utarogwa, utarogeka tu.
But if you are a thief and you are building corobas, it will be changed. But if it is God who has given you that wealth, the Bible says no one will change.
Na kama ni Mungu amekubariki pesa na hizo umepata, Biblia yasema hakuna yeyote atabadilisha.
Hallelujah.
Haleluya!
What am I saying to that?
Nataka kusema nini?
In Numbers 23, verse 23,
Hesabu 23:23,
Balaam tells Barak, you can go and look for witches
Balaamu anamwambia Baraki, unaweza enda utafute wachawi na utafute waganga na walete waandae uchawi wao na watume kwa watu.
and look for witch doctors and tell them to prepare their witchcraft and throw to these people. These people, they are not witches.
Hawa watu hawarogeki.
Hey, hallelujah.
Hey, haleluya!
Hebu tingiza, hebu tingiza na wewe.
Tingiza, tingiza mkono, tingiza.
Woo, hallelujah.
Nyegalia, haleluya!
These people,
Hawa watu
they are not witchable.
hawarogekangi. Hey, hey, hey.
Hey, hallelujah.
Hey, haleluya, haleluya!
Hey, hallelujah. I tell you, we are not witchable.
Nataka niwaambie sisi haturogeki.
Why?
Kwa nini?
It's because we are new creatures.
Kwa sababu sisi ni viumbe vipya.
The witches,
Uchawi hawajawahi enda shule college.
They have never gone for college. How to witch somebody who is new?
Vile ya kwenda kuroga mtu aliye ndani ya Yesu.
I repeat again.
Na kurudia tena usikie.
They only know the oral version.
Ile kitu wanajua ni ile mambo ya kitabu tu.
But the moment when you have become new, you confuse the witches.
Lakini wakati umekuwa mpya, unawachanganya wachawi.
Let me tell you.
Wacha nikwambie.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah. Hey.
You confuse witches.
Unawachanganya wachawi, wanachanganyikiwa.
Because we are new creatures.
Kwa sababu sisi ni viumbe vipya.
We just don't. And before you do something to somebody,
Sikia, kabla hujafanya kitu kwa mtu,
you learn about him.
jaribu kujifunza kuhusu huyo mtu ni nani.
You learn about him so that you may know how you can work.
Ukijaribu kujifundisha huyo ni nani, ndio ujue vile utamwataki huyo mtu.
But as for us, while the witches are running, how they can be able to witch us, the Bible says we are changed from glory to glory.
Lakini kwetu sisi, wakati wachawi wanaendelea kujifundisha ya vile wataweza kuturoga, Biblia inasema tunabadilishwa kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine.
We are changed from glory to glory.
Tunatoka utukufu mmoja kuelekea mwingine.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Now, another thing, my friend.
Sikia kitu kingine wa marafiki.
What I've said, you must have a relationship with heaven.
Nimesema lazima ukuwe na ushirika na Mungu.
Another thing, you must have a total surrender to God
Kitu kingine, lazima uwe mtu umejiachilia kwa Mungu kabisa,
so that you can rely upon God
ili ukaweze kumtegemea huyu Bwana Mungu na Mungu peke yake, na Mungu peke yake.
and God alone. And God alone. Let me say to you, the children of Israel, when they continue to honor God,
Sikia niseme hili, wana wa Israeli walipoendelea pamoja na Mungu,
the mighty hand of God
uwezo, mkono wa Mungu wa ajabu
began destroying all what the kingdom of that Egypt had.
ulianza kuharibu kila kitu katika mahali pale pa Misri.
All of you believers,
Waumini wote,
when the last plague came to Egypt
wakati ghadhabu ya Mungu iliposhuka nchi ya Misri
and every firstborn died,
na kila msaliwa wa kwanza kufa,
people went to Pharaoh.
watu walimwendea Farao
We are dying.
wakamwambia, tunakufa.
King,
Mfalme,
let these people go.
achilia watu waende, wacha watu watoke hapa.
Let these people go. And again, people began telling the Jews,
Na tena watu wakaanza kuambia Wayahudi, ondoka, enda haraka, tunaenda kumalizika sote, toka hapa, enda.
go, go quickly. We are going to be finished. Go quickly. Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
And I want to tell you, this is what even the witches are suffering.
Nataka niseme leo, hii ndio kitu wachawi wanasumbuliwa nayo.
Until they have talked to one another.
Wanaanza kuambiana, huyu muache, ngokutore ngotokorare, ebintu byetu byasarekire.
Leave that man. We are dying. Our property is destroyed. Hey, hallelujah.
Hallelujah.
The children of Israel went out victoriously,
Wana wa Israeli wakatoka na ushindi,
being pushed by the children of Israel, of Egypt,
wakasukumwa na wana wa Misri na watu wa Misri, wakawaambia
so that they can go out. God will fight for us.
wakati wote Mungu atatupigania
That's why we come to pray to him.
wakati tunapokuja kumuomba,
Because many areas we are not able.
kwa sababu kuna mahali kwingine hatuwezi.
We put him ahead so that he can fight for us.
Tunapomweka mbele ili apigane vita vyetu.
That is how the children of Israel did.
Ndio hivyo wana wa Israeli walifanya.
God fought for them
Mungu akawapigania
until the king realized,
mpaka mfalme akagundua,
unless he agrees, he is going to be destroyed totally.
mpaka akubali, lazima kutakuwa na uangamifu mwingi.
Let me tell you, if God is on our side,
Wacha nikuambie, kama Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume nasi?
then who is against us? Blessed are you
Wewe umebarikiwa kama umezaliwa na mbingu na uko hapa Ogembo, umebarikiwa kama umezaliwa mara ya pili
if you are a born of heaven and you are here at Ogembo. Blessed are you if you are born again and your home is at Machoge.
na uko na ofisi yako Machoge, umebarikiwa kama wewe ni mtu wa Mungu na uko dikoni kanisani.
Blessed are you if you are a child of heaven and you are a deacon in the church. Hey, hallelujah!
Hey, hallelujah, umebarikiwa kwa sababu nguvu za mbingu,
Blessed are you because the power of heaven, even when we are talking to God, God will tell you, I will force them.
hata wakati unaongea na Mungu, nataka nikwambie, hey, nitawasukuma, nitawalasimisha, nitawalasimisha,
I will force them. I will force them. I will force them.
nitawalasimisha.
You know, The enemy is challenging Kenya,
Adui anatia changamoto Kenya, lakini tunamwambia shetani,
but we tell the enemy, the children of God are in Kenya.
wana wa Mungu wako Kenya
And they have set God ahead
na wamemweka Mungu mbele kupigana kwa ajili yetu,
to fight with you. To fight with you.
atupiganie.
And that is more than having guns.
Na ndio hiyo zaidi ya kuwa na bunduki. Hiyo ni zaidi ya kuwa na bunduki.
You must trust God with all of your heart
Lazima umtumainie Mungu kwa moyo wako wote
for you to enjoy the mighty hand.
ili ufurahie utendaji mkuu wa mkono wa Mungu kwa maisha yako.
Again, you must communicate it to heaven.
Lazima uwe mtu wa kuongea na mbingu,
Because Moses used to communicate from time to time
kwa sababu Mungu amekuwa akinena muda kwa muda mwingine nyakati zilizopita kwenda mbinguni,
to heaven, and he receives an answer from heaven.
na unapokea jibu kutoka mbinguni.
And that's why we are here.
Ndio maana tuko hapa leo.
If we don't communicate,
Kama tutawasiliana kwenda mbinguni, tutaenda kusumbuka.
we are going to suffer. But if we communicate,
Lakini ikiwa tutawasiliana na mbingu,
the Father will come for our help.
ya Baba wetu atakuja kwa msaada wetu, na hakuna yeyote atakayemzuilia, kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu zaidi.
And no one will stop. Because he is all powerful. I bring you to where the Bible says,
Na waambia Biblia inasema
as a believer, you must be brave
kama muumini wastahili kuwa mkakamavu
and serve God with boldness
na umtumikie Bwana na ujasiri
before the enemies.
mbele ya adui zako.
I want to tell chiefs,
Nataka ninene kwa machiefs wetu, kuwa wakakamavu, mtumikie Mungu.
be brave. Serve God. When the blues of pombe are looking at you,
Wakati wa kunywa pombe wanawatafuta na uchawi na uganga yao.
you don't need to hide yourself.
Hakuna haja ujifiche, hakuna haja.
No. You pass around.
Tembea kifua mbele, unawaambia hii lazima nimalize, hii pombe lazima ishe.
You tell them, this will be finished. This will be finished. Talking, let them talk. Talking, let them talk.
Kama ni kuongea wacha waongee, lakini hakuna kitu watawafanyia.
But they will not do anything. Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Do you know?
Unajua nini chief?
David said this.
Daudi alisema hii
He has put a table before me
ya kwamba Mungu ameandaa meza mbele yangu na mbele ya maadui zangu.
and before my enemies. Do you know what he's saying?
Unajua ni nini alikuwa anamaanisha?
God is wonderful.
Mungu ni wa ajabu.
He has given me food to eat.
Amenipa chakula nikule,
When my enemies who don't want me to eat are looking.
wakati maadui zangu hawataki nikule, wanaangalia nikikula.
I repeat again.
Narudia tena, amenipa nguvu kujenga nyumba nzuri, wakati maadui zangu hawataki kuniona na nyumba nzuri ya kudumu.
He has given me strength to build a permanent house. When my enemies don't want to see me with a permanent house, the mistake you will do is to stop eating.
Makosa utafanya ni ile unawacha kukula.
The mistake you will do
Makosa utafanya ni kuacha kujenga.
is to stop building. Let them look.
Wacha waone, wacha waone maendeleo.
Let them see the progress. Oh, hallelujah.
Wow, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah. Hey.
Finishing.
Nimalizie. Wow.
Israel marched out of Egypt.
Waisraeli wakatembea kutoka nchi ya Misri.
When people were burying their children,
Wakati waliwacha watu wa Misri wakiendelea na matanga ya kushikashika watoto wao.
they are burying,
Wanaendelea matanga
and the Egyptians are marching,
na Waisraeli wanatoka wakienda Kanaani.
going to Canaan. They didn't hide.
Hawakujificha.
They didn't hide.
Hawakujificha.
No.
Wanatoka.
They marched.
Wanatembea vizuri, matanga ikiendelea.
Those who say God bless you in secret,
Wale wanasema kwamba Mungu atakubariki sirini,
that is not a scripture.
hiyo si maandiko. Mungu sikie hiyo maandiko vizuri.
No. It is only giving we give in secret.
Ni kutoa, tunatoa kwa siri.
But when God blesses us, He blesses us openly.
Lakini when God, Mungu anakubariki, anakubariki hadharani.
Hey, hallelujah.
Hallelujah.
Hey, hallelujah.
Hey, hallelujah.
He blesses you with the beauty
Anakubariki na urembo wakati wachawi wanakuangalia.
while the witches are looking. He blesses you with a wonderful girl
Anakubariki na mwanadada mzuri mrembo wakati wachawi na waganga wanaangalia.
when the witch doctors are looking.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Totwairwe okobua.
Nomonene oito Nyasaye, Saitani tabwati okobua.